Leo ndo siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na of course ni moja kati ya siku ambayo imekuwa promoted sana na masuperstars wengi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, ni pamoja na Diamond Platnumz amekuwa mstari wa mbele na kupromote hii issue ni kuhusiana na kuweza kucheza AFCON kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kimekuwa ni kitu ambacho kimepata promo kubwa sana kwa hapa nyumbani, kama ambavyo nimekuambia, masuperstars wengi sana ambao wamefanya vitu tofauti tofauti. Sasa Diamond Platnumz ni moja kati ya mabalozi wazuri sana wa kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye muziki wa kizazi kipya, lakini pia amefanya jambo ama kuna kitu amekifanya pia, nitakwambia ni kitu gani ambacho amekifanya na masuperstars wengine ambao wameweza kufanya vitu tofauti tofauti. Karibu sana na ujiunge na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, ili mradi tuwe na bando basi utaweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo, zitakuwa zina kufikia. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, issue kubwa ama big issue kwa sasa hivi ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imekula promo ya kutosha sana. Leo itakuwa inacheza dhidi ya Uganda The Cranes katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, na utakuwa ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya nchini Uganda kwa ajili ya kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kucheza mashindano ya AFCON. Uganda wenyewe tayari wameshaweza kufuzu kwenye mashindano haya ama kuweza kupata tiketi ya kuweza kucheza michuano ya AFCON, lakini Tanzania bado inatafuta pointi za kuweza kusogea mbele zaidi, na kila grupu tunafahamu timu zinatakiwa zipite mbili kuelekea hatua nyingine ambayo itakuwa inafuata. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania leo itakuwepo uwanjani na majira ya saa 12 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchezo huo utakuwa unatazamwa na mamilioni ya Watanzania ambao wamejitolea kwa namna moja ama nyingine kwenda kuisupport timu yetu ya taifa. Watu wengi sana wameweza kuhusika kwa kiwango kikubwa sana, lakini masuperstar pia wamehusishwa kwa kiwango kikubwa sana kupromoti issue ya leo ama kusababisha watu kuwa inspire kwenda uwanjani kwenda kuitazama timu yetu. Watu maarufu wa hapa nyumbani Tanzania wameweza kutumia vizuri sana kupitia kwenye peji zao za Instagram na peji zao nyingine tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kwamba wanatia hamasa ama wanahamasisha watu kwenda uwanjani leo kwenda kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikipata pointi tatu muhimu na kuweza kuisababisha kuweza kusogea ama kuongeza pointi za kufuzu kwenye kundi lao ambalo timu ya taifa ya Tanzania lipo. Wapo watu wengi sana maarufu ambao wameonekana kwa namna moja ama nyingine kuweza kutia hamasa na kuweza kusababisha watu kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tunaamini kwamba wasanii ama watu maarufu ni kioo cha jamii, kwa hiyo watu wengi pia wanawatazama na baadhi yao pia hata wanaoishi kuwa watu kama wao, vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo wameweza kutumika vyema sana, na of course shughuli ya leo nafikiri itakuwa ni nzuri sana pale Taifa, kwa sababu tutawashuhudia masuperstars wengi ambao watakuwa wanaipa support timu ya taifa ya Tanzania. Mmoja ni Diamond Platnumz ambaye kupitia kwenye page yake ya Instagram aliandika ujumbe ambao ulikuwa unahusiana kabisa na timu ya taifa ya Tanzania na kuendelea kuisupport, na amesema kwamba watu leo wajae uwanjani kwa ajili ya kuweza kuisupport timu yetu ya taifa na iweze kupata ushindi mnono. Anaitakia kila lenye heri. Lakini pia baada ya jana kushinda kwenye shindano ambalo lilimkutanisha bondia hapa nyumbani nchini Tanzania Mwakinyo, ambaye alikuwa anapigana na bondia mwenzake na aliibuka na ushindi. Baada ya kuibuka na ushindi huo, Diamond Platnumz kupitia kwenye page yake ya Instagram pia alirejea na akaposti kuhusiana na ushindi ambao Mwakinyo aliupata, na akasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu leo pia aweze kuijalia timu ya taifa ya Tanzania iweze kuondoka na ushindi mbele ya timu ya taifa ya Uganda. Hiyo ilikuwa ni kupitia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz. Sio yeye peke yake, ila wapo masuperstars wengi sana ambao wameonekana kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa support na pamoja kusababisha watu kwenda uwanjani kwa leo na kuona kwamba tunaishangilia vyema timu yetu na inaweza kupata matokeo. Alikiba pia ni moja kati ya wasanii ambao wameposti kupitia kwenye page yake ya Instagram kuweza kusupport kwa hili ambalo linaendelea kwa hapa nyumbani Tanzania, na masuperstars wengi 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 ambao wameweza Kuposti. Sasa achana na hilo, lingine ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amesema kwamba daladala zote ambazo zinafanya safari zake nje ya mji wa Dar es Salaam leo kama zitapakia abiria kwenda uwanja wa Taifa ni ruksa, na amesema kwamba endapo dereva ama daladala itakamatwa kuzuiliwa kwenda, basi wapige simu wale wahusika. Kama ni dereva basi apige simu na daladala hiyo itaachiwa mara moja. Lakini pia ishu nyingine ambayo ipo ni kwamba baadhi ya vitu vitauzwa kwa punguzo la bei kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Haya yote ni kuweza kutia hamasa na kuweza kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inaweza kupata ushindi siku ya leo. Lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Waziri wa Maliasili pamoja na Utalii Hamisi Kigwangalla ametoa ofa kwa timu ya taifa ya Tanzania kama itashinda mchezo wa leo dhidi ya Uganda. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo timu yetu ya taifa imekula promo ya kutosha, lakini pia itakula mashavu ya kutosha kwenda kula bata za hapa na pale. Hizo ni baadhi ya ahadi ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Kwa hiyo hii ni yote kuweza kusababisha timu ya taifa inashinda leo kwenye uwanja wetu wa Taifa na kuweza kupata pointi za kwenda kufuzu AFCON. Sasa kitu kingine ambacho pia watu wanahamasisha ni kwamba tuondoe ule usimba pamoja na uyanga, alafu tuende wote kwa pamoja tukaisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania pale Taifa. Tuhakikishe kwamba tunaujaza ule uwanja kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Voice Kitaa TV tunawatakia kila lenye heri timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars dhidi ya Uganda leo. Na mimi baada ya shughuli zote hizi nahakikisha naenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko nyumbani pia huko maeneo ya Dar es Salaam, sogea uwanja wa taifa wa Tanzania tuweze kushuhudia timu yetu ambavyo itakuwa ikichukua ushindi mbele ya Uganda. Baki na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ili mradi tuwe na bando, basi utazipata live na utaweza ku stream popote pale ambapo utakuwepo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Baadaye.